Sana Mheshimiwa Balozi, uliotueleza kwangu mimi binafsi yamenifungua upeo wa uelewa kwanza wa majukumu yako kama balozi. Sikuwa nataraji kwamba nafasi iliyokuwa nayo ni pana kiasi hicho. Mimi kama Mtanzania nimejitahidi mara nyingi sana kurudi nyumbani kujaribu kuwa kama mwekezaji, lakini vikwazo ni vingi sana, vingi kupita. Nikupe mfano tu kitu ambacho nimekifanya hivi karibuni. Nilijaribu kufanya biashara ya kuleta mboga za majani na tangawizi. Kilichonishangaza, ili uweze kusafirisha bidhaa hizo kuja huku unahitaji container ambalo ni wanaita CA container, Controlled Atmosphere. Bandari nzima ya Dar es Salaam container hilo halikupatikana, ilibidi liletwe kutoka Mombasa, na bidhaa zile ni bidhaa ambazo zinaharibika upesi mno. Sasa balozi, kama serikali, swala hili naliangalia vipi? Kwa sababu tunataka kufanya biashara kama ulivyosema, uhusiano wa Tanzania na Uingereza. Jamaa zangu wanaofanya biashara hapa, soko la matunda, soko la mboga za majani, vitu vingi vinatoka Kenya, vinatoka Uganda, hakuna kabisa biashara za Tanzania. Na nilivyokuwa Tanzania, au wa Kenya wanakuja kununua vitu Tanzania, wanavipeleka Kenya, wanavileta huko, wanasema kwamba ni vya Kenya. Sasa swala langu ni hilo, kama serikali inaliangalia vipi? Na mengi ya kusema, itabidi nichukue namba yako tuje tukae chini tuongee kwa kina zaidi inshallah.
Asante sana kwa swali zuri. Kwanza nakupongeza kwa jitihada ambazo umefanya za kufanya biashara, na sasa nikuhakikishie kwamba una ushirikiano mkubwa kutoka kwenye ubalozi, na kweli tutabadilishana namba. Na nataka ni kusikilize zaidi na nijifunze kutoka kwako changamoto ambazo umepitia ili tutoe mrejesho zifanyiwe kazi. Lakini kwenye issue hii ya bandari ni kweli inawezekana pakawa palikuwa pana mapungufu ya upatikanaji wa hiyo nini inaitwa ni controlled atmosphere container. Na hii ndio moja ya sababu iliyopelekea sasa serikali kuamua kutafuta mwendeshaji wa sehemu ya bandari yetu ambaye ana uzoefu mkubwa kimataifa, hii kampuni ya DP World. Unajua DP World ilipokuwa introduced pale nyumbani palikuwa na siasa nyingi na maneno mengi, lakini issues ndio hizi. Sisi wenyewe kuna vitu hatuviwezi, tutapiga tu siasa pale, oh, unajua tunawapa hawa na nini na nini, inakuwaje? Sisi tunaweza nini bwana? Wewe kama container control atmosphere unabidi upate Mombasa, manake tumeshindwa.
That's true.
Hey, kwa hiyo tukubali tumeshindwa, tulete watu wenye uwezo wafanye kazi improve, kwa sababu wale wakiimprove huduma ya pale, biashara ndio itakuwa imeongezeka. Kwa hiyo hizi changamoto sio hiyo tu, ziko nyingi ambazo zinapelekea biashara yetu, biashara ya Tanzania na mataifa ya nje kuwa haifanyi vizuri sana. Hiyo ni mojawapo kwenye logistics, lakini pia hata kwenye masuala ya vipimo vya kupima ubora wa products. Maabara zetu huku saa nyingine unakuta matokeo yake hawayaamini. Kwa hiyo hiyo pia ni maeneo ambayo lazima tuyarekebishe, lakini pia kuna other obstacles. Ndugu zangu, mwaka jana, mwaka juzi, sisi bidhaa tulizouza hapa ni za paundi milioni 49, 49 million pounds. Kenya wameuza paundi milioni 640, more than 10 times sasa. Tena hizi 49 million pounds hizi ni statistics za customs ya UK, kwa sababu kitu kikiingia hata kama kimetoka Kenya wanataka kujua origin yake, rules of origin. Kwetu sisi customs wetu, takwimu zetu walizonazo, tumeuza vitu vya 2.4 million pound. Yes. According to our statistics was 2.4. Huku wanaopokea Ni 49. Unaona tatizo linaanzia hapo, eh? Lakini the point is, if Kenya can bring items za milioni 640, kama Nigeria can bring items za 1 billion, Tanzania tunaweza tukafika huko, kwa sababu hizi nchi hazina tofauti na sisi. Actually sisi we are better position kuliko Kenya by all means. Only mambo ya logistics, mambo ya bandari, mambo ya usafiri wa anga. Wenzetu wana direct flights zinakuja huku, cargo flights zinakuja huku, zinaleta mizigo inakuwa wepesi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo na sisi hapa tuyanyooshe, lakini pia tuondokane na urasimu na kodi zetu nyingi. Pia na sisi bado ule ujamaa ule bado tunao hata kwenye the way we conduct our business. Unakuta mtu anataka kuleta asali hapa ana vibali 19 vya kupata. Hiyo yenyewe inaongeza gharama ambayo inafanya bidhaa zetu siwe competitive. Kuna bwana mmoja mfanyabiashara ana kampuni inaitwa Frame, frame.co.uk, anauza online bidhaa za vyakula vya kutoka Afrika. Ni Mganda Mtanzania bwana, na tulimpeleka juzi katika huu mkutano wa Dar es Salaam akaongea. Anasema akinunua kahawa kutoka Uganda, kodi anazotakiwa kuzilipa ni dola ngapi? Ilikuwa dola ngapi, Adam? Dola 50, $49, 49 to $50. Cost zile za mpaka mzigo unaondoka kwa tani. Lakini the same tani ya kahawa akipitishia Tanzania analipia dola 400. Sasa katika hali kama hii, it is not easy kutoboa. Ndio maana tunasema lazima tuwe na dialogue, turekebishe hizi bottlenecks ili tuweze kuincrease our exports. Na hiyo hai apply Uingereza, ni duniani kote. Tusipofanya hivyo tutabaki kwenye hali ya sasa hivi ambapo mtu ananunua, wanapitisha kwa magendo kahawa zetu, parachichi, chai inaenda Kenya, afu Kenya inarusha. Sasa hivi unakuta mashamba ya parachichi pale Njombe Wakenya wameshalipia, yaani mtu kabla hujavuna mtu ameshalipia kabisa mzigo, lakini akilipa analipa kwa shilingi. Anachukua mzigo akienda Kenya, wanapaki, wanapata paundi zao, wanapata dola, wao wananufaika, sisi tunabaki ni hand to mouth, haina tija. Kwa hiyo hizi ni real issues, ni real obstacles ambazo tukizitambua, tukazikubali, tutaziaddress, ndio tutatoboa. Na hiki ndio tunajaribu kufanya sisi. Kama semina ya jana tulikuwa na mjadala wa juzi mrefu kuhusu hizi changamoto. Huyu bwana wa Frame nilimpeleka mahususi, yaani wasisikilize maneno ya balozi, wasikilize maneno ya mnunuzi. Huyu bwana ananunua bidhaa za almost 100 million pound kwa mwaka kutoka Afrika, lakini Tanzania ananunua kiduchu kwa sababu ya bottlenecks hizo unazoziongelea.